Yes, mambo vipi bwana? Ni muda mwingine mzuri sana ukiwa pamoja na SD Recap Movie. Na kama kawaida leo nimekuletea mzigo wa movie kali huu hapa unaitwa Moment of Truth. Movie inaanza kuonyesha wanafunzi wapo zao darasani wanapiga story kabla ya kipindi, lakini baada ya muda fulani anaingia kijana fulani hivi mtanashati aliyeitwa Malik. Kijana huyu alionekana kijana mtanashati sana. So akawa anaingia zake darasani anasalimiana na washikaji zake, lakini baada ya kwenda kukaa kwenye siti kuna kadada fulani hivi aliitwa Priscilla, akawa anamwangalia sana binti huyu, inaonekana ilitokea kuvutiwa sana na Malik. So baada ya Malik kwenda kukaa pale akamsogelea na kwenda kumsalimia, lakini baada ya hapo akawa amemtolea zawadi fulani hivi na kumwambia kwamba zawadi hii mama yangu ameniagiza nikuletee. So inavyoonekana huyu Malik pamoja na Priscilla ni family friends. Baada ya kumpa ile zawadi Malik akapokea na vipindi vikaendelea kama kawaida. Lakini baada ya vipindi kuisha, muda mapumziko, tunamwona huyu Malik akawa anajaribu kutoroka, lakini kabla ya kutoroka akawa amekutana na huyu mwanadada anaitwa Priscilla, na Priscilla akamuuliza wanakwenda wapi, time ya darasani bado haijaisha. Lakini Malik alimuomba Priscilla asiseme chochote, yeye kuna kitu cha muhimu sana anaenda kukifata huko anakoenda, call please over please, asiseme chochote kwa mtu yoyote. Basi Priscilla akawa amemuelewa Malik na Malik akawa ametoroka pale shuleni. Lakini Malik akiwa mtaani, akiwa anaelekea kwenye hiyo shughuli yake ambayo alikuwa imembidi aende huko, akiwa njiani mara ghafla akakutana na binti fulani, akawa amegongana naye kwa bahati mbaya, na baada ya hiyo moment huyu Malik akamwomba msamaha yule binti, akamuelewa, na baadaye Malik ikabidi ajitambulishe kwa yule binti, lakini binti akamjibu kwamba yeye yupo nje ya muda, kwa hahitaji tena mazungumzo na yeye. Kwa baadaye kila mtu akashika njia yake na kuelekea kule ambapo alikusudia kwenda. Lakini Malik akiwa anaendelea na safari yake, mara ghafla akakutana na washikaji fulani hivi na kumkaba na kumvutia pembeni. Lakini baadaye inakuja kugundulika kwamba huyu Malik wale washikaji anajuana nao, na huyu mmoja ambaye aliitwa Fabio akawa anamwambia kwamba anahitaji pesa zake kwa wakati. Hatujajua ni biashara gani ambayo alikuwa anaifanya huyu Malik pamoja na Fabio, na Fabio akampa vitisho akamwambia kwamba anahitaji pesa yake ndani ya masaa 24, asipompatia ataenda kumuua mama yake. So Malik akawa amempa nusu ya ile pesa na kumwahidi kwamba atamletea pesa yake. Baada ya hapo wale washikaji wakatembea na Malik akawa amerudi zake nyumbani, lakini alivyokuwa anaingia nyumbani akawa amemuulizia baba yake kwa mfanyakazi wao. Baba yake ghafla naye akawa ametokea na kumwambia kwamba ana kazi nyingi za kufanya, inabidi aondoke. In short, Malik pamoja na baba yake wanaonekana hawana ule uhusiano wa karibu sana, yani baba anaonekana yuko busy sana na kazi zake kuliko kumjali kijana wake, jambo ambalo Malik alikuwa alipendi, lakini hana jinsi, ndio baba ambavyo anavyosema. Siku iliyofuata Malik akiwa shuleni, wakiwa kwenye kipindi, mara ghafla akawa ameingia principal na mwanafunzi mpya, na huyo mwanafunzi aliyeingia naye ndio yule binti ambaye alikutana naye mtaani, na alipojaribu kumuuliza jina yule binti alimwambia nipo nje ya muda, inabidi niondoke. Lakini principal akamtambulisha kwamba huyu ndio mwanafunzi wao mpya, mwanafunzi mwenzao mpya, na alitambulisha kwamba anaitwa Michelle. So baadaye wanafunzi wake wakamkaribisha, na yule Michelle akawa ameenda kukaa pamoja na Malik kwenye siti moja, na baadaye tunaona wanafunzi wakaanza kumkaribisha washikaji shobo nyingi, kwa sababu binti ni mrembo bwana kama unavyomuona, wakawa wanajishobokeza shobo nyingi, lakini mwisho wa siku Malik pamoja na Michelle wakawa marafiki rasmi na momenti zao nyingi nyingi zikaanza, wakawa wanashare mambo mbalimbali. Sasa baada ya vipindi kuisha, time ya mapumziko, Priscilla akawa amenyanyuka kwenye ile siti ambayo alikuwa amekaa na kwenda kwa Malik na kumwambia Malik, je, tunaweza tukapata lunch? Lakini Malik akamjibu kwamba leo anaenda kupata lunch pamoja na Michelle. Priscilla hakupendezewa sana, lakini alikuwa hana jinsi, ikabidi tu akubaliane na yote. So tunaona huyu Malik pamoja na Michelle wakawa wameenda kukaa sehemu na kwenda kupata chakula cha mchana, na wakawa wanapiga story nyingi nyingi sana. Malik akawa anamuelezea the way anavyoishi na familia yake na wazazi wake, lakini stories zilivyokuwa zinaendelea, Malik akawa amepigiwa simu, na Malik baada ya kuiona ile simu alikuwa ameshtuka sana, jambo ambalo Michelle ilimpa shida kujua ni kitu gani ambacho kimemfanya ashtuke baada ya kupigiwa ile simu. Lakini baadaye huyu Malik akamuaga Michelle na kumwambia kwamba atarudi muda sio mrefu, inabidi awahi huko anakokwenda. Movie inavyoendelea siku nzima huyu Malik hakuonekana nyumbani, na mama yake aliporudi nyumbani akiwa yuko zake dining anapata chakula, akawa amemuuliza housekeeper kijana wake yuko wapi, lakini housekeeper akajibu kwamba hafahamu kijana wake alipoenda, na vile vile akawa amemuuliza je, mume wake amerudi, na vile vile mume wake siku hiyo alikuwa hajarudi. So mama hakutaka kufuatilia sana, ikabidi tu yale chakula na kwenda kupumzika. Siku iliyofuata Malik vile vile hakuonekana shuleni, na baadaye akawa ameingia Priscilla. Priscilla alivyoingia na hakumuona Malik pale darasani, ikabidi amfuate Michelle na kumuuliza Malik yuko wapi, lakini Michelle alijibu kwamba alimwacha jana pale kantini na hajajua ameelekea wapi mpaka sasa. Baadaye Priscilla akapotezea na kuaga washikaji zake kwamba anaelekea chooni mara moja, lakini alivyokuwa anaelekea chooni akawa anasikia kelele za mtu kwa mbali kama anaomba msaada kwenye choo cha upande wa kiume, na kwenda kufungua, ghafla akawa ameuona mwili wa Malik akiwa amepigwa shoka nyuma ya kichwa na amevuja damu nyingi sana. Nishati alikuwa ashapoteza maisha. Baada ya hapo Priscilla akawa amepiga kelele na watu wanafunzi wakawa wamejaa pale kuona ni nini kilichotokea pale, na mwisho wa siku huyu Malik ambaye tayari alikuwa ni marehemu, mwili wake ukaja kuchukuliwa pale shuleni, na baadaye principal akawa amempa taarifa Mama Malik. Mama Malik alishtuka sana kwa ile taarifa ambayo alikuwa ameipata, hakutarajia, lakini mwisho wa siku alikubaliana na matokeo, na baada ya hapo mwili wa Malik ukachukuliwa na kwenda kuhifadhiwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Siku iliyofuata Priscilla pamoja na mama yake wakaja kumuona Mama Malik pale nyumbani, na baada katika prosesi za kumfariji kuna SMS ikawa imeingia kwenye simu ya Mama Malik na ni majibu ya vipimo vya mwili wa marehemu ambaye ni Malik, na majibu yalikuja kwamba Malik ameuawa, jambo ambalo lilimfanya Mama Malik aendelee kupata huzuni sana. Yani alikuwa ni mtu ambaye muda wote wa kulia, hakutegemea kama kijana wake lingeweza kumkuta jambo kama hilo. Na baada ya yale majibu, baba yake Malik vile vile alishtuka sana, na yeye akaonyesha kuumia sana, kuumizwa na lile jambo ambalo limemtokea kijana wake. Sasa mama yake na Malik ikabidi amtafute detective kwa ajili ya uchunguzi wa kesi ya kijana wake Malik, na ilibidi ampeleke shuleni kwa sababu ndio eneo la tukio ambalo tukio lilipotokea. Akampeleka shuleni na kumtambulisha kwa wanafunzi wenzake, na yule detective akaomba wanafunzi wamuonyeshe ushirikiano ili kesi iweze kwenda vizuri. Na baada ya hapo Mama Malik akawa amerudi zake nyumbani, lakini alivyorudi nyumbani baba Malik akawa anatoka chumbani pamoja na mwanamke mwingine.